Shikamoo.
Sawa.
Karibu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kuna hiyo clip ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni kabisa. Nafikiri watu wengi watakuwa wanajiuliza ni kwa nini nimekuwekea hii clip ya mama yake Diamond pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alikuwa ametoka zake kwenye show ambayo alienda kufanya, show ya Ruvuma, ambako alikuwa amealikwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hapa alikuwa anarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani amemkuta mama yake amechili kwenye msebule wake, si ndiye bana? Sasa wakati anaenda kumkumbatia na kumpa salamu, alikuwa anarekodiwa video clip ambayo nimekuwekea hapo, na mama ameonekana kama kuna kitu anaficha. So watu wengi wakawa na comment tofauti tofauti kuhusiana na hicho ambacho amekificha mama yake na Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana ilikuwa ni ghafla tu Diamond anamsurprise mama yake, anamletea chips na mishikaki, alafu mama yake alikuwa hana hili wala lile. Mara ghafla Diamond huyu hapa na anarekodiwa, mama akaamua kuficha. Sasa acha nikufafanulie hiki ambacho mama yake na Diamond Platnumz amekificha, lakini pia una nafasi na wewe wa kutoa ushauri au kutoa neno kuhusiana na hiko ambacho ameweza kukifanya mama yake na Diamond Platnumz kupitia kwenye sehemu ya comment. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya kazi na makampuni mengi sana. Tumeona anafanya kazi na makampuni mbalimbali makubwa ambayo amekuwa kama brand ambassador, na amekuwa akionyesha kabisa kwamba makampuni yanamkubali kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho anakifanya, Diamond Platnumz kimekuwa kinawafikia watu wengi sana. Yaani sasa hivi akikushika wewe au akikuposti wewe, watu wengi zaidi watakufuatilia kwa sababu ya numbers ambazo yuko nazo kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini pia jina lake na kazi ambazo anazifanya, lakini pia ukizingatia kile ambacho ameendelea kukifanya vizuri zaidi, ngoma ambayo imekuwa kubwa sana, ngoma ya Komasava. Kwa hiyo anafuatiliwa na watu wengi sana duniani. Sasa hapa mama yake alikuwa anaficha kopo la maji. Haya ni maji ya Kilimanjaro. Kwa hiyo shida sio kuwa mtu mkubwa, wote tunakunywa maji yale yale. Shida sio kuwa maarufu, wote tunakunywa maji yale yale. So hapa mama yake na Diamond Platnumz alikuwa na chupa ya maji ya Kilimanjaro, na inaonekana alikuwa amemaliza kunywa sasa baada ya kuyanywa, hiyo chupa ikawa imebakia hapo. So Diamond Platnumz wakati anaingia ghafla, mamake akaona narekodiwa hapa, na hataki kutoa promo kabisa, kama ambavyo kwenye video clip hapo Diamond Platnumz akawa ameandika kabisa kwamba mama hataki kutoa promo kwa makampuni bule bule, yani kila kitu ni hela. Na nikurudishe nyuma nikwambie kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu, watu wengi waga wanasema kwamba za story ambazo zikogo chini chini kwamba Diamond Platnumz na mama yake wako karibu sana. Yaani tunaweza tukasema ni kama Burna Boy alivyokuwa anamfanya mama yake kama meneja wake. Kwa hiyo kila kitu anakuwa na kicontrol mama, na ni kitu kizuri zaidi kwa sababu mama yako hawezi kukufanyia kitu roho mbaya. So Diamond Platnumz na mama yake inavyosemekana ni watu ambao wana uhusiano wa karibu sana, na kama unavyofahamu historia ya Diamond Platnumz kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambaye amelelewa sana na mama. Kwa hiyo unaweza ukaipata picha ya hiki ambacho ninakusogezea hapa. Kwa hiyo mama akaamua kuificha chupa ili tangazo lisiende, kwa sababu hapo Kilimanjaro ikionekana maji ya Kilimanjaro inaweza ikawa ni kama Diamond Platnumz kawa promote vilivyo hawa watu wa maji ya Kilimanjaro. Lakini ndio hivyo sasa, sisi tulishaiona ni chupa ya Kilimanjaro na mama amekosea kuficha. Bora hata asingeficha, kwa sababu kama asingeficha watu wasingezingatia zaidi, lakini kwa sababu kaficha watu wamezingatia zaidi. Sasa huenda pia ikawa ina faida kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hata wadau ambao wanahusika kwenye hayo maji wanaweza wakaona mbona kama tumpe uambassador huyu jamaa, kwa sababu kama tu chupa imefichwa na watu wameifikinyua na kusema ni chupa gani imefichwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba jamaa anajulikana sana na influence yake ni kubwa, chochote anachokifanya watu watakiona. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu tu ningemshauri bwana mama hapa asingeificha hii chupa, kwa sababu kuificha kwake kumetupa sisi story, lakini pia kumefanya sasa ili kampuni watu walizungumzia kama hivi ambavyo sisi tunazungumza. Unajua hatujalipwa, lakini ndio story sasa ishakuwa. Hawa Kilimanjaro hawajatulipa, ila tunawazungumza hapa kutokana na kwamba hapa mama yake na Diamond Platnumz kaificha chupa ya maji ya Kilimanjaro, hataki kabisa uambassador. Ile ingekuwa ni chupa ya Pepsi au Coca-Cola au Airtel. Nadhani unafahamu kwamba hayo ni makampuni ambayo Diamond Platnumz amekuwa akifanya nayo kazi na sio shida kwake yakionekana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kwa wasanii, lakini pia watu ambao ni mainfluencer wanakuwa wanapitia wakati mgumu sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanashindwa kuvitumia au kuvifanya hadharani kwa sababu ya uambasada ambao wanakuwa nao. Yaani unakuta wewe ni ambassador wa Airtel, kwa hiyo kuna namna huwezi kutumia baadhi ya vitu ambavyo ni vya mitandao mingine, labda Voda, Tigo, kwa sababu ukitumia hadharani utaonekana na watu wakikuona itakuwa story kubwa sana. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho mama yake na Diamond Platnumz ameendelea kuitunza brand ya mtoto wake baada ya kuficha kile ambacho nimekwambia hapo mwanzoni. Maoni yako ni yapi? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.